Majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara imeandaa kambi maalum kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha ambao wana changamoto za kiafya na ambao wanahitaji msaada wa madaktari bingwa kwa muda wa siku 4 kuanzia leo ambayo ni tarehe 6, na hitimisho litakuwa katika kilele cha maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara ambayo ni tarehe 9 Disemba. Lengo la kambi hii kwanza ni kutaka wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na maeneo ya jirani kujionea namna ambavyo serikali yao ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyojiwekeza katika kuimarisha afya za wananchi. Ni ukweli usiopingika kwamba serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa sana katika masuala ya afya, na tunaposherehekea miaka 63 ya uhuru wetu tunasherehekea mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika katika eneo la afya. Lakini pili ni kuwafikia wananchi wetu ambao wasiokuwa na uwezo, ambao wanahitaji huduma za madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi ili waweze kupata huduma. Na tatu ni kuisogeza hospitali yetu karibu na wananchi. Matarajio yetu ni kufikia zaidi ya wagonjwa 4,000 tukiwa na wastani wa wagonjwa 1,000 kwa siku. Mpaka sasa hivi tunapoongea zaidi ya wagonjwa 520 wamekwisha fika na wameanza kupata matibabu mbalimbali. Rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Arusha ni kujitokeza kwa wingi na kutumia fursa hii ili waweze kupata huduma ambazo ni bora kutoka kwa madaktari bingwa kabisa na kutoka katika hospitali yao pendwa ya Mount Meru Hospital.
Naitwa Said Bakari. Natoa shukurani kwa mpango huu mlioanzisha madaktari wetu wa Mount Meru kwa kutufikia kwa ukaribu wananchi wa Arusha.
Kwa majina naitwa Salma Felix Mongi, natokea Sinoni. Nina umri wa miaka 51, nimekuja kwenye huduma ya macho. Nashukuru Mungu nimetibiwa, namshukuru Mungu. Kwa kweli nasema asante Mama Samia kwa kujitolea kuwahudumia wananchi wake. Kwa kweli mimi nashukuru huduma nimeipata, madaktari wako vizuri na watu wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya kuendelea kupata huduma. Kwa kweli wamejipanga vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo wa kujitolea kama walivyojitolea. Nimetibiwa macho na miwani nimepewa. Sijalipa gharama zozote, ni bure.
Jina langu naitwa Maureen, nimekuja kupata huduma hapa kuonana na madaktari bingwa. Mtoto wangu alikuwa na tatizo la kupumua, akilala usiku anashindwa kupumua. Kwa hiyo amepata huduma, nashukuru sana, huduma yao iko vizuri.